A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi anayetuongoza kuipamba hadhara yetu hii ya Qur'an, Shekhe wetu Samahatu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania na Shekhe mkuu, ndugu yangu Sheikh Walid Alhadi Umar, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wangu As-Sayyid Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, rais wa Al-Hikma Foundation, ndugu yangu Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, pia kaka yangu Sheikh Talib Ahmad, mjumbe wa kamati kuu ya Hayat Ulama Almuslimina fi Tanzania, waheshimiwa mashekhe wote, mahufadhi wa Qur'an, ashabu al-ijaza, waalikwa wote na watu wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, katika umsia huu mimi ninafurahi kwa sababu najua mzee wangu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anafurahi sana. Nikisema hivyo najua anafurahi sana kwa sababu matunda ya vijana wake anayaona, kama alivyotangulia ndugu yangu Sheikh Alwalid, nami ni katika wale vijana wake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, na mambo haya anayajua mwenyewe, juhudi alizozifanyia yeye kutuonyesha njia za kupita, njia mambo ya kufanya, taratibu za kufanya, mpaka imefikia leo tunatakiwa tumwekee mazingira kwa sababu maneno ni yake. Sasa furaha yangu mimi ni ile furaha yake yeye shekhe wangu Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Nimefurahi sana inshallah katika hilo. Lakini vile vile ni ipongeze baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi ambazo zinazofanywa na taasisi ya Al-Hikma katika swala zima la kushughulika na Qur'an. Ni swala adhim na ni swala kubwa na hakuna juu yake kubwa zaidi ya hilo. Tukianzia pale katika salamu zangu fupi hizi za ndugu yangu Sheikh Al-Walid Al-Hadi Umar aliposema kwamba fikra dawa yake ni fikra, na ni kweli fikra dawa yake ni fikra. Wao wana fikra zao, lakini na Al-Hikma inatukumbusha na kusimamia kwamba kuna fikra nyingine ambayo fikra hiyo ni fikra ambayo ndiyo pekee inaweza kuzishinda fikra nyingine zozote zile. Nayo ni ipi? Ni an-nahya bil Qur'ani, ni sisi kuishi kwa Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani tukufu wallahi ni sharafun akramana Allahu bihi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam Wayubashiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Hakuna kingine ambacho ni muhimu kinachoongoza katika kila kilichokuwa sawa sawa zaidi ya hiyo Qur'an. Na wajibu wetu sasa ni sisi hatuna namna yoyote ile isipokuwa ni kuishi na Qur'an, kuwaunga mkono wanaofanya juhudi za makusudi kuwakumbusha watu kila wakati na Qur'an, wakiwemo Al-Hikma Foundation. Mambo yetu hayo au mambo yenyewe haraka haraka ni ya kusanya katika mambo manne. Moja na mambo matatu au manne. Kwanza, tuisome sana Qur'ani, tuisikilize sana Qur'ani, tuhifadhi Qur'ani kadri tutakavyojaliwa kufanya namna hiyo, na hilo ndio lengo lenyewe. Tufikie mambo haya ili Qur'ani hii sasa iwe ni haki ya kwanza juu yetu sisi, kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akimuhimiza Mtume na Qur'an katika Muzammil, au zid alaihi warattilil Qur'ana tartila. Aya mwisho ile ya Muzammil ina mambo mengi, inna rabbaka ya'lamu annaka taqum, nafahamu katika hali zote itakavyokuwa mwanadamu anatakiwa mwanadamu aishi na Qur'an, aisome kidogo, theluthi, robo, namna hii, katika hali zozote zile, amesafiri, amefanya hivi. Hii ndio maana kubwa sana ambayo ni wajibu kwetu sisi upande wa Qur'an. Lakini jengine tena, baada ya kuhifadhi, kuisoma na hivyo, tujifundishe yaliyomo ndani ya Qur'ani, tuzingatie na tufahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani ili tuweze kujua fikra yetu imekaa vipi, tupate nguvu ya kupambana na hizo fikra nyingine ambazo ni fikra zinakwenda dhidi ya maumbile ya wanadamu. Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Kwa hiyo tadabbur Qur'an ni kitu muhimu kweli kweli. La haraka haraka la mwisho mwisho huko ni kuyatendea kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, kuhalalisha halali zake na kuharamisha haramu zake, na vile vile kuifikisha Qur'ani duniani. Tuitangaze Qur'ani duniani, dunia ijue kwamba kuna Qur'ani na Qur'ani ina ujumbe muhimu. Hiyo ni kazi muhimu kweli kweli ya kuifanya, na sisi tunatakiwa tuwe namna hiyo na tufanye kazi za namna hiyo. Mwishoni kabisa nimalizie kwamba ule utukufu wa Qur'ani, kwamba Qur'ani unapoishi nayo ni kitu gani. Kuna hadithi ya mwisho nimalizie, akipokea Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu akisema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha alqur'ana ma'dubatullahi, inna hadha alqur'ana ma'dubatullahi fata'allamu min ma'dubatihi mastata'tum, inna hadha alqur'ana hablullah wa huwa an-nuru al-mubin wash-shifa'u an-nafi' ismatu man tabassaka bihi, mpaka mwisho. Jamani, maaduba tunafahamu maaduba. Maaduba maana ni chakula kizuri kinachoandaliwa, na al-adibu ni yule anayeandalia. Sasa Qur'ani hii, unapoishi na Qur'an, unapokuwa ndani ya Qur'an, manake ujue kwamba al-adibu ambaye alioandaa, sahibul maaduba alioandaa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unapokuwa ndani ya Qur'ani, kama tulivyo hivi sasa hapa, tupo katika shughuli ya kuishughulikia Qur'an, tupo katika maadubatullah, tupo ndani ya chakula kilichoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nini zaidi ya hapo mwanadamu? Sasa kwa maana hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fata'allamu min ma'dubati, jifunzeni, jifunzeni mazuri mtapata humo kadri mtakavyoweza. Hii Qur'ani ndiyo kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishike ili tufike pazuri. Wa huwa an-nurul mubin, ndio nuru yenye kuangaza kila kitu. Wa shifa'un nafi, na shifa yenye manufaa. Na Sheikh Kishki ameshatuandalia, ametukusanyia ndani ya Qur'ani kweli ashifa an-nafi. Ismatun man tamassaka bihi. Qur'ani hii ni hifadhi kwa yule ambaye atakashikamana na Qur'ani hiyo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika imani, salamu zangu chache hizi, kama nilivyosema, sisi tunamwandalia mazingira mzee wetu mwenye maneno yake, shekhe wetu Sheikh Abubakar Zubair Samaha Sheikh Doktor, yeye ndio mwenye maneno yake, sisi ni vijana wake. Hapa tumekuja kumfurahisha yeye tu pale, afurahi na furaha yake yeye, sisi ndio furaha yetu, kwa sababu watu wengine mpaka hufa habari zao zinaonekana nyuma. Kuna wengine Allah anawabariki wanafanya kazi alafu kazi zao zinaonekana wakiwa bado hai wanaziona. Kwa hiyo nadhani nimefurahi sana kwa furaha ya shekhe wangu na furaha ya hadhira. Ndugu zangu, nikihusia zaidi na kihusia nafsi yangu kwamba tushikamane na Qur'an. Vile Alhikma nikiipongeza vile vile inshallah na kuiombea kwa Allah, Allah ihifadhi chini ya shekhe wetu Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, kiongozi mkuu, na wasaidizi wake bitwana wale wawe ni bitwana swaliha, waendelee kumshauri vizuri ili kazi hii iende mbele zaidi na tuitangaze, kwa sababu ni wajibu wetu wa kuitangaza Qur'an. Allah atuwafikishe. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.